Ni muda muhafaka kufuata matangazo yetu ya idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hujambo na karibu tena katika awamu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Sikiliza kwanza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Miongoni mwa habari muhimu tulioandalia siku ya leo ni pamoja na wakaaji waliokimbia makazi yao katika mji wa Sake wilayani Masisi, kilomita zaidi ya 20 magharibi mwa mji wa Goma, waomba serikali mkoani Kivu Kaskazini kulinda nyumba zao ambao kwa sasa zachomwa moto na watu wasiojulikana. Na nchini Kenya, onyo kali imetolewa kwa vijana wanaopanga kuandamana kesho na kutatiza shughuli katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Nairobi. Ni yale machache kati ya yale mengi tulioandalia siku ya leo kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Na hatimaye ndiyo habari zenyewe. Masisi. Wakaaji waliokimbia makazi yao katika mji wa Sake wilayani Masisi, kilomita zaidi ya 20 magharibi mwa mji wa Goma, waomba serikali mkoani Kivu Kaskazini kulinda nyumba zao ambazo kwa sasa zachomwa moto na watu wasiojulikana. Jospesi Mirwai ni kutoka mashirika ya kiraia katika mji mdogo wa Sake.
Ni zaidi ya nyumba 200 sasa ambazo zimekwisha kuunguzwa na watu wasiojulikana, na sisi tunajiuliza sasa, hiyo ni njama gani? Je, haitakuwa njama ya adui tena kupitia watu fulani fulani ambao hawajulikani ndio wanaendelea kufanya hiyo jambo kusudi waendelee kuleta woga mwingi, wakati wanaangalia ya kuwa raia wameanza kuwa na mafikiri ya kusema ni lazima turejee na kurudia makwetu, ndipo sasa tena wanaanzililia kuunguza manyumba, sababu kulikuwa tayari kumesha kupita karibuni mwezi na hiyo jambo ilikuwa haifanyike, lakini tunashangaa tangu siku ya ine mpaka jana siku ya Mungu zaidi ya nyumba 40 sasa zimechomwa na kuunguzwa katika kartie mbalimbali, na ndio maana sisi tunajua kama Sake inadhibitiwa na FARDC pamoja na wazalendo, na sasa tunashindwa kuelewa ni wanani ambao wanakuja kulunguza nyumba za wakaaji usiku kuu kama vile mchana, na hawajawahi kukamata hata mtu huyu mmoja. Ndio maana tunachoweza kuomba ni kuomba kwa government yetu, hasa gouverneur, yani liwali wetu wa province ya Nord Kivu, pamoja na wakuu viongozi, yani mwenye anahusika na operation militaire, waweze kujiunga pamoja na kuangalia meziri gani wanaweza kufanya ili kuproteje na kuepusha hiyo kuchoma ya manyumba za wakaaji mjini Sake.
Tukisalia na habari kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 22 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya uhuru ya habari nchini. Wanahabari Kivu Kaskazini wakitafakari kuhusu msongo wa mawazo wanaopitia kisikolojia kutokana kwamba kazi wanaofanya eneo la mauaji.
Valeri Mukosasenge, wewe ni mmoja wa viongozi wanao kuwa katika tume ya waandishi wa habari. Kwa nini leo mnakusanya waandishi wa habari?
Asante tena kwa swali. Leo tumeweza kusanya wapashaji habari kwani tumeona kama wapashaji habari wanatumika kazi yenye hiyo iko ngumu, lakini na hawafuatilie hasa kufuatilia kiakili namna gani wanatumika, kwani ni kazi wanatumika na stress mingi sana. Na kwa hiyo tuliangalia kama hiyo inaweza leta saa maafa, inaweza leta shida kwa sante ya wapashaji habari. Ndio kwa leo tulisema basi kama kwa leo kwa sikukuu ya wapashaji habari, tukasema kwa leo kwa nini hatuwezi kaa nao na tuangalie namna gani tuweze kuangalia tutafute mganga mwenye anaweza kutueleza namna gani mpashaji habari anaweza kuwa anafanya kazi yake.
Ni nini inaonyesha kwamba waandishi wa habari wameguswa kipsikolojia na hii vita?
Wamegusa kipsikolojia kwani wanaangalia maafa hasa mbalimbali, wanaangalia mamaiti, wanakamata mapicha zayo, wanaandika sasa mashida mingi yenye watu wanapita, wanaangalia wakimbizi ndani ya makambi namna gani wanaishi, kukosa chakula, kukosa yote. Na hiyo kama kimutu kama ni kimutu inawagusa, nao wanajitia kufasi ya hao watu wakimbizi na wengine na wote wenye wameweza kutuacha.
Inawagusa.
Na tunaangalia miaka mingi kuendelea kutumika hivyo itaweza nao kuwagusa na itaweza kipsikolojia wanaweza kuwa wamoja wao washagonjwa bila kujua.
Bila kujitambua. Ndio maana tumeleta huyu mganga wa psikolojia ili aweze kutueleza namna gani unaweza jua kama na wewe umeshapatikana wala umekuwa na shida kipsikolojia. Na yeye ndio tulimuita ili atuelezee na tuangalie namna gani tunaweza kuwa natumika katika hii ngambo yenyewe tunakuta kunakuwa mapambano, kunakuwa vita na kunakuwa maafa mbalimbali.
Wewe uko hapa muda mrefu, ukiangalia Beni, waandishi wa habari wengi wameshuhudia mauaji ya kila siku. Mnafikiria nini kuhusu afya yao?
Ndio maana tulisema kama hii kikao tunakianzia hapa mjini Goma, lakini tuangalia gisi tuende tugusa hiyo mafasi kwenye kunapatikana hasa mashida wenye tukamata kwanza mjini Beni kwenye wapashaji habari kweli wanaona hiyo mambo kila siku, wanaripoti kila siku na tunajua kama wamekuwa na hiyo shida, lakini wao peke hawajua vizuri. Tuko naangalia namna gani si kama kamati ya UNPC tuende tufanye tena hiyo mafunzo na tuweze tena kuwaelewesha namna gani wanaweza shikamata wakati wakitumika hiyo kazi yetu, na hasa hasa wakiona hiyo mambo ya mauaji, hiyo mambo ya ukimbizi na hiyo mambo yenye inaweza kuwagusa kipsikolojia.
Kusema kwamba vita haviwaguse tu wananchi peke yake, vinagusa vile waandishi wa habari.
Vinagusa wananchi, zinagusa wananchi hasa sana sana, lakini zinagusa wapashaji habari bila hao wakijua, au wanawaza tu wanafanya kazi, lakini kisha miaka kisha masiku wameweza wanapatikana na wanakuwa na hiyo shida. Na ndio maana ilikuwa wakati ya kusema tena tuwaamshe, tuwaeleze kama kuna kuwa hiyo shida. Ndio maana utakuwa unakuta wapashaji habari wamoja wakawa wakutomboka tomboka, wakuwa wanakuwa na mashida, anakuwa sawa anatafuta gombana, anakuwa na hasira inakuwa tu saa yote.
Unakuwa na hasira.
Ni kusema kama nao waishapatikana, wamegusiwa sasa na hiyo maafa na hiyo yote wanaonaka. Ndio maana ilikuwa ya muhimu tuangalie namna gani tuweze tena kuwahimiza, tuweze tena kuwasaidia kipsikolojia ili waendelee kutumika kazi vizuri na kujua kama hii nikatumika hii itaweza kuniletea shida fulani, nikafanya hivi inaweza kukuletea shida.
Rosalie Zawadi ni mkuu wa UNPC, muungano wa waandishi wa habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tawi la Kivu Kaskazini.
Ni wapasha habari wote, ni jimbo nzima, kila mmoja kwa namna yake, kwani hata kama ukiwa Goma, kunapokuwa mauaji Beni, utapata kwenye simu yako, utaona ni image, picha zinakufikia. Kunapokuwa shida, wengine walikimbia, walitoka vijiji vyao, kwani kunakuwa vita na mauaji. Ni kwamba sote wapasha habari wote tunaguswa, wote tunaguswa, na inabidi kabisa, hii ni mwanzo tu. Tungelipendelea hata kwenye vituo vya maredio viongozi waangalie namna gani kukuwa na mikutano fulani fulani ya kuzungumzia kesi hii, kwani sipo hivyo wengi watazoofika tena sana tena sana, au watapoteza hata maisha yao.
Kipi kinaweza fanyika?
Wakati mpasha habari amepoteza equilibre yake, ni kusema haiko tena sawa, anapoteza onjo ya maisha, haone tena kama maisha ina maana. Alafu ni kitu kikubwa, lakini watu hawapendi kuzungumzia. Hapa tunaona kama mtu anagonjwa, ikiwa na homa, ikiwa tumbo inauma, kichwa inauma, unasema huyu ni mgonjwa, lakini kama hana hiyo maumivu ya mwili, tunadhani ya kwamba mtu yuko mzima. Ndio maana tulipenda leo tuambie wapasha habari wenyewe.
Sasa unaposema kwamba wengine wana pengine umeona na dalili kusema wanakunywa pombe, unadhani wanajaribu kupunguza fikra zao ama nini?
Wengi pia wanakunywa pombe ya kupitisha kiasi. Ni kama ulivyosema, wanapenda wapitishe mafikiri, lakini si njia nzuri. Pombe inaharibu tena afya. Ni kwamba pombe si jibu. Waweza tumia pombe kwa kufurahi kidogo, lakini ukipitisha kiasi unajiumiza tena. Alafu ni swala kabisa la muhimu sana, inabidi tulikamate na makini, tuangalie namna gani afya yetu kipsikolojia inaendelea ili tuweze tumika vizuri kama inavyotakiwa kwetu.
Pengine uhoga wako ni nini ama wasiwasi yako kama kiongozi wa waandishi wa habari?
Woga ni kwamba kama nimesema, jimbo letu, nchi yetu ina haja wapasha habari wanaotumika vizuri, lakini wanapotatizwa kimafikiri hawatumiki tena kama inavyofaa. Mpasha habari inabidi analize, afanye maanalizi ya vitu vinavyopitika, inabidi aandike vizuri, lakini kama kiakili haiko tena vizuri, hatatumika kazi inayongojewa kwake. Na ndio hiyo tunayopendelea kuona wapasha habari wanaobaki mashujaa, wapasha habari wanaofanya kazi kabisa na juhudi yote Kwani unapoguswa kiakili, hata juhudi ya kazi unakosa, utakatala kuamka, ama ukienda kazini mtu akikuuliza kidogo unatomboka, inakuwa fujo, unarudi nyumbani, na ni hali mbaya kabisa tunayoipitia siku hizi.
Tanzania. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amewahakikishia Watanzania kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuleta mapinduzi ya umwagiliaji, hivyo miradi yote aliyoahidi itatekelezwa. Trifon Odas ametuandalia ripoti ifuatayo kutoka Tanzania.
Waziri Bashe amesema hayo wakati akizungumza na wadau wa umwagiliaji katika eneo la mradi wa Ruiche, ambapo amemshukuru Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha utekelezaji wa mradi huo. Waziri Bashe amesisitiza kuwa utekelezaji wa miradi hiyo unaofanywa na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji si hadithi, bali unalenga kuinua sekta ya kilimo cha umwagiliaji na kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha utekelezaji wa mradi wa Bonde la Ruiche ambao umekuwa ukizungumzwa toka nchi ilipopata uhuru, na kwamba uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali unakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma.
Ni bilioni 60. Ni fedha ambazo zinatarajiwa kuleta tija kwa nchi, lakini pia kuleta mabadiliko ya wananchi wa Kigoma wote kwa ujumla wao, kwa wale wanaolima, wale wafanyabiashara na wote kwa ujumla watanufaika kwa mradi huu. Tumehakikisha vitu vyote muhimu tumeviingiza kwenye huu mradi. Tuna barabara ya kuingia kwenye mradi zaidi ya kilomita 4, tuna barabara ndani ya mashamba, tutayatoa maji ambayo wananchi wameyatumia kwenye kilimo na kuyarudisha mtoni. Tutalinda vyanzo vya maji ili visiharibike. Kwa hiyo tumehakikisha kabisa kwamba mazingira tunaenda kuyalinda. Kama unavyofahamu, serikali yetu inasisitiza matumizi bora ya ardhi, matumizi bora ya vyanzo vya maji. Tuwaombe wananchi kwenye kufanya hivyo na nyinyi mshiriki hilo. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Waziri, tumetekeleza maelekezo yako kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba kwa ajili ya msimamizi wa skimu, lakini pia kujenga nyumba kwa ajili ya mtaalamu wa kilimo.
Akitoa taarifa ya umwagiliaji kwa mkoa wa Kigoma, mhandisi umwagiliaji wa mkoa wa Kigoma, Mhandisi Katuta Mstagi amesema kuwa mkoa wa Kigoma una eneo linalofaa kwa umwagiliaji lenye ukubwa wa hekta 147,000 na kwamba mkoa wa Kigoma una jumla ya skimu za umwagiliaji 59 na ni skimu 6 pekee ndizo zilizoendelezwa. Mradi wa Luiche upo katika wilaya ya Kigoma, mkoa wa Kigoma, na mradi huo unajumuisha vijiji Kamara, Simbo, Kaseke, Nyamori, Msimba, Matiazo pamoja na Kagera. Ni ripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Tryphon Odas.
Na hatimaye Kenya. Onyo kali imetolewa kwa vijana wanaopanga kuandamana kesho kutatiza shughuli katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Nairobi. Rais William Ruto amesema serikali iko tayari kukabiliana na waandamanaji hao. Marekani. Siku moja baada ya kujitoa kwa Joe Biden kwa mshtuko, wapinzani wake wa chama cha Republican wametumia vibaya kujiondoa huku wakimtaka rais kujiuzulu mara moja. Wafuasi wa Donald Trump pia wamelenga mashambulio yao kwa Kamala Harris anayependelea kuwakilisha Democrats katika kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya Marekani. Joe Biden anashiriki taarifa kwa X kwa vyombo vya habari akitangaza kujiondoa kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2024 miezi minne kabla tarehe ya mwisho. Chini ya saa moja baadaye, wapinzani wake kutoka kambi la Republican walitikia tamka hili ambalo liliweka kambi ya urais katika hali ya sitofahamu kubwa. Katika jukwaa la ukweli wa jamii, rais wa zamani Donald Trump, mpinzani mkuu wa Joe Biden, alimshambulia vikali mpinzani wake Juni 27. Joe Biden alidhihirishwa kwa shida wakati wa mjadala na Donald Trump kwenye CNN kutogombea tena na kukiri kwamba Rais Donald Trump alikuwa sahihi wakati wote kwamba Biden hakuwa sawa kiakili kama kamanda mkuu wa ikulu ya Marekani. Katika chapisho lake kuhusu ukweli wa jamii, Donald Trump alipendekeza kwamba rais wa Marekani lazima sasa ajiuzulu, ujumbe ambao pande ya Republican inasikika kwamba pamoja ikiwa Joe Biden hafai kuwania urais, hafai kuhudumu kama rais na mkuu wa ikulu ya Marekani, lazima ajiuzulu mara moja kwa sababu ameshindwa kuongoza Marekani. Na ni kwa habari hiyo kutoka Marekani ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya jioni hii ya leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Na kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika kipindi hiki cha matangazo, mimi ni Germain Hassan Kyahwere, hadi wakati mwingine.